Nimepokea taarifa ya waziri wangu kakangu Masauni. Naomba niende kwenye hoja nyingine ambayo nataka nichangie, Mheshimiwa Waziri. Kwenye hoja ya kuna fedha ambazo zinaitwa actually unclaimed financial asset, fedha ambazo zinapotea bila sisi kuzikusanya vizuri. Hizi unclaimed financial asset ni fedha ambazo zinapotea kwa maana ya kwamba hazikusanywi kutokana na upotevu uliopo. Kwa mfano, ni fedha zipi ambazo nazungumzia? Kuna Watanzania ambao wamefariki, kuna Watanzania ambao wamepoteza kwa mfano laini za simu au kadi za benki. Hizo kadi na laini za simu zina fedha. Hizo fedha zimekuwa unclaimed kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, kwenye sheria yetu kwenye Banking Financial Act ya Tanzania inahitaji BOT tu inaweza ikachukua fedha hizo kutokea kwenye banks, lakini kwenye eneo la pension funds, kwenye eneo la mobile money, kwenye eneo la insurance, fedha nyingi zimekuwa zikiishia kwenye hayo makampuni, haziendi kwenye mfuko wa serikali. Fedha ni nyingi ambazo zipo kwenye mikono hiyo, na unaweza ukatumia fursa hii kutafuta hizi fedha. Mheshimiwa Waziri, ukienda Kenya wameanzisha authority ya inayosimamia hayo mambo, inaitwa the Unclaimed Finance Asset Authority. Wameanzisha mwaka 2011. Kufikia leo wamekusanya kiwango cha trilioni 1.2 kwa fedha ambazo zimeishia kwenye mikono ya watu. Sisi Tanzania hatujazikusanya fedha hizo. Waziri, unatafuta fedha kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. Badala ya kutoa zile 5% kwa vijana, 5% kwa kina mama, zile ambazo unataka kuzichukua kwenye 10%. Hizi fedha hapa kuna fedha nyingi sana. PST pale ofisi yako, waambie wakuletee takwimu ya fedha iliyoko BOT. Toka Watanzania wameanza kutumia simu na mitandao na banks, kuna fedha nyingi ipo kule ambayo haijawahi kukusanywa. Ni vema mkaanzisha authority ambayo inaweza kusimamia hiki kitu, tukakusanya hizi fedha nyingi ambazo zinapotea tu, kwa sababu mtu anafariki na bodaboda leo, ameacha 50,000 kwenye line yake, ameacha shilingi 20,000, 10,000, hamna anayefuatilia hiyo fedha, zinabaki kwenye makampuni ya simu. Hiki ni muda sasa mwafaka kutafuta fedha hii, kwa sababu sheria tulionayo inatambua ni banks tu. Pia ni vema mkaleta maboresho ya sheria tukaweza kuwasaidia Tanzania, na hizi fedha zikakusanywa, zikaenda kujenga hizo machinga complex, zikaenda kujenga mahospitali, zikaenda kufanya shughuli nyingi za maendeleo kwa taifa hili, kwa sababu zimeishia kwenye insurance companies na zimeishia kwenye hizo pension funds na mobile money transaction ambazo zipo. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni jambo la mbolea. Hapa ndani imezungumzwa sana swala la mbolea, na niseme wazi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mbolea sisi Tanzania